Pia natarajia baada ya yote kuisha, mimi na wewe tutakuwa mke na mume, au nakosea?
Upo sahihi kabisa.
Okay. Inatakiwa mfanye juu chini, wewe na kaka yako, mali zote mzirudishe katika mikono yenu.
Kivipi sasa?
Nice. Ile kampuni ya magari ni mali ya baba yenu.
Eh.
Ninachokijua mimi, mzungu hana ndugu yoyote, na aliyeandikwa kwa mlisi wa ile mali ni jina la baba yenu.
Oh yes, tunaendelea kusonga mbele na series yetu kali kabisa, series ambayo inafahamika kama Siri ya Huba, na hii hapa ni episode ya 62 season 2, kwa maana ya msimu wa pili baada ya msimu wa kwanza kutamatika. Episode ya 62 Siri ya Huba. Nikusihi tu kwamba bado hujaungana nasi, hakikisha unabonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na zile taarifa tunavyo upload episode mpya. Hii ni episode ya 62, ni series ya Siri ya Huba. Nini kimejiri katika episode hii? Twende pamoja tukatizame kile ambacho kimejiri katika episode hii. Yes, tunamwona RK akiwa nyumbani kwa mama yake huku wakiwa wana mazungumzo mawili matatu, na hii yote ni kutokana na kile ambacho kinaendelea kutokana na mdogo wake Nice kuweza kumweleza kwamba nyumba ambayo anaishi RK ni yao, kwa maana ni mali ya baba yao, lakini pia kuna siri kubwa sana katika kifo cha baba yao. Sasa RK ameona sio mbaya, ni bora aende kwa mama yake na kumweleza kama anafahamu chochote kuhusiana na sakata hilo. Mama yake na RK anamwambia yes, nafahamu fika kwamba nyumba unayoishi ni nyumba ya kwako, kwa sababu ile ilikuwa inamilikiwa na marehemu baba yako, na wakati yeye anataka kuaga dunia aliweza kubadilisha jina na kuandika jina lako wewe ili aweze kufanya surprise na kukabidhi nyumba ile. Lakini ndio hivyo tena, kifo kilimkuta baada ya mtu mmoja ambaye alikuja kumuua akiwa amefanyishwa mchongo na Duma. Kwa hiyo Duma ndio amehusika na kifo cha baba yako. Anaona hii mbona imekuwa ni maajabu haya, ni kwa nini muda mrefu sana wamemficha? Lakini ndio hivyo tena, amempasukia ukweli kwamba nyumba ambayo anaishi ni ya kwake, kwa sababu taarifa zote zipo, na bahati nzuri hati ya nyumba hiyo tayari amekabidhiwa mama RK, kwa sababu ilichukuliwa kule na mdogo wake Duma na kumkabidhi Nice, lakini pia Nice aliona ni vyema kumkabidhi mama yake. Sasa RK amenyanyuka kwa hasira, huku akiamini kwamba anakwenda kukiamsha. Lakini tukiacha huko, tunakumbuka kule upande wa pili ambapo mdogo wake na Salma amekuja nyumbani kwa RK ili kuweza kuzungumza naye kutokana na kile ambacho kinaendelea, kwa sababu anafahamu fika kwamba Salma pamoja na mdogo wake wamekuwa katika vuta ni kuvute ya nani aweze kutoka na RK, na kila mmoja amekuwa akionyesha mahaba kuhusiana na RK. Sasa RK aliamua bora tu kama vipi aache hata kazi, kwa sababu ameona anatengeneza mgawanyiko katika familia ambayo ilikuwa ni ya umoja, ya upendo na mshikamano. Sasa leo hii bwana, rafiki yake na Nice ambaye ni mdogo wa Salma amefika nyumbani na kumwambia kwamba dada amenieleza kila kitu, anafahamu kila kitu kuhusiana na mahusiano yako ya nyuma. Anamwambia unafahamu nini na kwa nini umeamua kuniibia? Mama, nafahamu fika kwamba mpenzi wako alikuja kuchukuliwa na Duma ambaye alikuwa ni mume wa dada Salma. Kwa hivyo dada Salma anafahamu kila kitu kuhusiana na kile ambacho kimekukuta wewe, na hivyo ameamua kutumia udhaifu huo ili kuweza kupata wewe kirahisi, na lengo si kukupenda, hakupendi hata kidogo. Lengo lake ni kuweza tu kulipiza kisasi kwa Duma, kwa sababu Duma amemsaliti na aliyemsaliti Amsaliti na mpenzi wako wewe. Kwa hiyo anaamini kwamba kwako itakuwa ni rahisi sana kumkabidhi moyo wako ili aweze kulipiza kisasi kwa mumewe Duma. Kwa hivyo ni wazi kwamba hakupendi hata kidogo. Lakini ukiachana na hayo, mimi binafsi nakupenda sana na ni mtu ambaye naweza nikakupa ahadi iliyokuwa ya kweli kabisa. Sihitaji kukupoteza hata sekunde moja katika maisha. Nahitaji wewe ndio uwe mfunga kurasa wa chapter ya mapenzi. Nahitaji wewe ndio uwe baba watoto wangu. Natamani siku moja nikiwa nakata roho basi uwe pembeni yako, ama ukiwa unakata roho basi niwe pembeni yako, lakini siwezi kukuacha hata iweje. RK anambia sawa, nashukuru kuniambia hivyo na nashukuru pia kufahamu ukweli wa kile ambacho kinaendelea kati yako wewe na dada yako, lakini nataka nikwambie jambo moja. Wakati mwingine mapenzi yamekuwa ni kama kitendawili, kitendawili ambacho hakina majibu maalum, maana anayekitega si yule ambaye anapaswa kukitegua, na wakati mwingine unaweza ukahisi kwamba jibu sahihi ni hili, kumbe si lile ambalo unadhania wewe. Kwa sasa nafikiri ungeniacha kidogo, kwa sababu mapenzi yameniumiza sana. Nimepitia katika harakati kadhaa kuhusiana na masuala mazima ya kimahusiano, lakini kwa sasa naona bora nipumzike kwanza. Nafikiri swala lako linahitaji muda. Endapo nitafikiria kwa kina, nitakupatia jawabu kama naweza kuendelea kuwa nawe ama ikiwa tofauti pia nitakuambia ukweli, kwa sababu lengo sitaki niumize moyo wako na wala sihitaji kuendelea kutesa moyo wangu tena katika swala la mapenzi. Kwa hiyo nipe muda, nafikiri nitakupa majibu yaliyokuwa yamenyooka kabisa. Rafiki yake na Nice anamwambia sawa, na nategemea jibu zuri, ila naomba usije ukaniacha kwa sababu mimi ni dhahabu inayong'aa. Endapo utanipoteza nafikiri nitakuja kujuta sana. Rafiki anamwambia sawa, nimekuelewa, unaweza ukaenda ili uwahi nyumbani. Anambia sawa, uwe na siku njema, na endapo utakuwa na jibu lolote basi usikose kunifahamisha. Nafikiri niko tayari kukuhudumia na kukuonyesha majeraha ya moyo wako. Niko tayari kuwa na wewe katika vipindi vyote vya shida na raha, na nafikiri ukiwa na mimi utaenjoy. Anaambia sawa, basi nenda. Tunamwona rafiki yake na Nice anaondoka na RK anabaki kuwa na mawazo tele, ni nini akifanye aweze kumpa fursa rafiki yake na Nice kuwa naye katika mahusiano ama aendelee kukaza, kwa sababu anaamini kwamba hana bahati na mapenzi. Inawezekana yeye amegeuzwa ni kama daraja la kuwavusha watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili kuwakutanisha katika mahusiano yao ya baadaye. Ni nini kinakwenda kutokea katika episode ya 63 ya series hii kali kabisa ya Siri ya Huba? Nikusihi kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na zile taarifa zote ambazo tunawekwa hapa. Hadi wakati mwingine, kwa sasa nakuaga bye bye, tukutane next video.